Uzazi wa mpango ni mbinu, njia au taratibu zinazotumiwa na wanandoa au wapenzi kupanga idadi ya watoto na muda wa kuwapata. Kuna aina mbili za njia za uzazi wa mpango, njia za asili pamoja na za kisasa, kama vile kunyonyesha, sindano, vidonge na hata kitanzi.
Katika homoni hizo hizo kuna sindano. Hizi sindano anachoma kila mwezi moja. Na pia kuna homoni zingine zinawekwa kwenye kitu kinachoitwa loop au kitanzi. Kuna loop ambazo zina hormones pia. Kwa hiyo hizi ndio hormones ambazo ni kwa ujumla tunatumia ikibidi kuzitumia. Lakini pia njia nyingine ambayo tunatumia sana, kuna njia inaitwa pia jeli au jeli mbalimbali na creams mbalimbali ambazo hizi zinaingizwa ndani ya mama na zinazuia au zinaua mbegu ya kiume, zinaitwa spermicides. Hiyo pia inaweza kutumika kutokana na mazingira ulionayo wewe.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake wanaotumia uzazi wa mpango imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, kutoka milioni 900 kwa mwaka 2000 hadi kufikia takriban bilioni 1.1 kwa mwaka 2021. Kutokana na takwimu hizi, je, vijana wanaelewa nini juu ya uzazi wa mpango?
Kwa upande wangu mimi ninavyoelewa kuhusu uzazi wa mpango ni namna ya kupanga uzazi ambapo mtu unakuwa na nafasi ya kuamua kwamba kwa sasa hivi nipate mtoto ama nisipate mtoto, na hii inasaidia sana kuepusha zile mimba ambazo hazijatarajiwa.
Kwamba ni mfumo ambao wewe kijana na mwenzako kujiandaa ukiwa kujua kwamba unahitaji kuwa na familia ya idadi ya watu wangapi. Hilo ndo uzazi wa mpango. Mimi kama mimi binafsi hapana, sijaanza kwa sababu bado sijaingia kwenye mahusiano.
Unene uliopitiliza, shinikizo la juu la damu pamoja na ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa madhara yanayoweza kushuhudiwa endapo uzazi wa mpango utatumiwa bila kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya, kama anavyofafanua zaidi Daktari Manento.
Kila njia inaweza kuwa na madhara, lakini hasa yenye madhara zaidi ni hii njia ya hormones. Hizi za hormones zinaweza kusababisha watu wakapata magonjwa mbalimbali. Kwanza kunakuwa na unene ambao haukutarajiwa sana, alafu pia anaweza kujiingiza katika hatari ya kupata mashinikizo ya damu, visukari na mambo kadhaa.
Licha ya madhara haya yanayoweza kujitokeza wakati wa kutumia uzazi wa mpango, je, vijana wanazitumia njia za kisasa katika kupanga uzazi wao?
Kwa mimi, kwa tamaduni zangu ambazo nilizokuwepo nazo, kwa kabila langu lilokuwepo nalo, kwamba mimi hapa sitegemei kufanya uzazi wa mpango, kwa sababu mimi mategemeo yangu ni kuja kupata watoto wengi.
Kwa upande wangu mimi natumia njia ya asili, kalenda ndo ambayo naweza nikasema labda naielewa kwa undani zaidi, lakini kwa njia nyingine sijawahi kuzitumia, na ukiangalia hivyo sina mtoto, labda huko mbele naweza nikatumia.
Elimu ikifika kwa watu kama vijana inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, kama kwa wale ambao labda wanakuta tayari wana watoto, kwa sababu kama mimi na labda wana watoto wawili, labda naweza nikaangalia kwamba inakuwaje, labda kwa mbele yangu, labda inaweza ikawa mambo akaja akabadilika, nikaamua labda kutumia njia hiyo au la.
Imetimia miaka 15 tangu kuadhimishwa kwa siku hii ambapo kila mwaka Septemba 26 ulimwengu huadhimisha siku ya uzazi wa mpango. Mashirika mbalimbali ya afya kitaifa na kimataifa hukutana ili kuongeza ufahamu juu ya uzazi wa mpango, huku kauli mbiu ya mwaka 2023 ni nguvu ya uchaguzi.